Miongoni mwa wasanii wa Tanzania ambao wanapendwa sana nchini Kenya, huwezi kuacha kumtaja Mbosso. Ni miongoni mwa wasanii ambao wana mashabiki wengi sana pale Kenya. Sasa Mbosso ameenda Kenya kwa ajili ya show. Ambacho nimekipenda, kimenifurahisha ni jinsi ambavyo mapokezi ya Mbosso yalikuwa ni makubwa sana. Ukiacha kwa mashabiki, lakini pia wale ambao waliandaa wakamuita Mbosso Kenya, mapokezi yao yalikuwa ni makubwa, wakamwandalia msafara ni kama kiongozi fulani hivi, alafu magari pia kwenye plate number pale yakaandikwa Mbosso. Ni upendo ambao watu wa Kenya wamempa Mbosso. Always imekuwa hivyo, sio mara ya kwanza kuona Mbosso akipokelewa kwa ukubwa sana nchini Kenya. Sasa tazama video ambazo Mbosso mwenyewe pia ameziweka kwenye Insta story yake, jinsi ambavyo walimpokea vizuri watu wa Kenya. Alafu niambie tu, unazungumziaje mapokezi ya Mbosso Kenya? Mtazamo wako ni upi? Tuambie. Naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Daddy chill.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.